Wanasema mapenzi ya kweli hayasahauliki, hata kama muda utapita, hata kama mbio za maisha zitawatenganisha. Na hii ni hadithi ya watoto wawili waliokutana kwa bahati ya ajabu sana. Walikutana siku moja tu, lakini siku hiyo ilibadilisha maisha yao milele. Kabla hawajapata muda mzuri wa kujuana, walitenganishwa na dunia na kila mtu akaendelea na maisha yake, ila walibeba kumbukumbu isiyofutika moyoni. Miaka ilipita, maisha yakabadilika, lakini walichokihisi siku ile hakikuwahi kufa. Na baada ya muda mrefu hatima ikawakutanisha tena. Cha ajabu, wote walijikuta bado wanapendana, na hivi ndivyo walivyopambania mapenzi yao. Nikualike kufuatilia kisa hiki cha mapenzi kilichogusa mioyo ya watu wengi. Na hii movie inakwenda kwa wale watu ambao wanapenda mapenzi, wale watu ambao wanapenda malavidavi. Ni waahidi kuenjoy na kujifunza mengi. Tunaanza na huyu bidada aitwaye Amanda. Babake kaja kumwamsha akimwambia kwamba mshauri nasaha yupo chini amemsubiria. Amanda hataki hizo habari za mshauri nasaha, maana anachodai ni kwamba yeye yupo vizuri, hana tatizo lolote. Katika kuendelea kumwamsha, babake aliona shajara na kuanza kuisoma. Amanda alipogundua, akaifunika ile shajara na kuificha. Babake aliendelea kumwamsha na kumwambia afanye haraka sana, ashuke chini aongee na huyo mshauri nasaha. Amanda aliinuka pale kitandani ila akilalamika na kusema kwamba makosa yote ni ya kwake. Yeye ndo alimfanya ajue hayo mambo ya ushauri nasaha, maana asingekuwa anaangalia naye movie za Kiamerika asingejua. Wazazi wengi wa Kinigeria hawezi kujua mambo ya namna hiyo. Mzee wake bado yeye aliendelea kumwangalia tu bila kusema chochote. Amanda aliendelea kuficha ile shajara yake, akaelekea bafuni. Mzee wake akimtaka afanye haraka. Alichungulia kidogo ile shajara, akaondoka zake huku akiendelea kumwambia afanye haraka. Baada ya muda tunamuona Amanda akiwa na mshauri nasaha. Mshauri nasaha yupo biza anaandika huku Amanda akiwa haongei chochote. Amanda akashtuka na kumuuliza, hivi unaandika nini wakati mimi siongei chochote? Mshauri nasaha alimwambia kwamba muda mwingine watu hutumia ukimya wao katika kujieleza. Amanda kwa mshangao alijibu, kwa hiyo hata kama hataongea chochote, mshauri nasaha atafanya kazi yake na kuondoka. Yule mama alimwambia kwamba yupo pale kumsaidia, yeye ndo ataamua kama anahitaji kusaidiwa au la. Amanda fikra zilimpeleka mbali, akaanza kukumbuka siku ya kwanza alivyokutana na Oliver. Oliver alikuwa ni mdogo ndio, ila alionekana kuwa na akili sana. Vile vile alionekana kujua kuongea na watu wenye matatizo. Kwa muda mdogo tu aliweza kumjengea imani. Amanda akajikuta amemwamini tayari. Bila kujua Amanda alilopoka na kujikuta amesema hakuna wa kumuuliza Oliver wake yuko wapi. Mshauri nasaha alishtuka na kumuuliza, unamuongelea nani? Amanda aligundua kwamba hakuwa anamhadithia, bali alikuwa anafikiria kichwani mwake. Hivyo alizuga na kujifanya kama mtu ambaye hajaongelea kitu chochote kinachohusiana na kumtafuta mtu. Amanda alimweka wazi mshauri nasaha kwamba hana chochote cha kumsaidia, hivyo aondoke. Mshauri nasaha alivyoanza kumwambia kwamba babake ana hofu juu yake, Amanda alimkatisha na kusema kwamba babake ana wasiwasi tu na mambo madogo, yeye hana tatizo na hahitaji msaada wa mtu yoyote. Alinyanyuka na kuondoka zake, akimwacha yule mshauri nasaha amezubaa. Movie hii inaitwa Once Upon an Angel. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Chinedu Benjamin TV. Na ikiwa we ni mgeni hapa, ni kuombe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunafungua ukurasa tena tukimwona babake na Amanda anaongea na ule mshauri nasaha akimwambia msamehe. Hakujua kwamba binti yake hayupo tayari kuongea na yeyote. Vile vile alimweka wazi kwamba ni makosa yake, maana kipindi alipopoteza mke wake ambaye ndo mamake Amanda alipitia msongo wa mawazo, akawa amemtenga Amanda bila kukumbuka kwamba yeye alikosa mke na Amanda naye alikosa mama yake. Hivyo wote walitakiwa kukaa pamoja na kuweza kufarijiana. Mshauri nasaha alimshauri aanze kuwa karibu yake na kumwambia kwamba hakijaharibika kitu. Siku Amanda akiwa tayari kuongea, ampigie simu, atakuja na wafanye mazungumzo aweze kumsaidia binti yake. Walipoagana na yule mshauri nasaha kuondoka, babake Amanda alibaki amesimama huku akionekana mwenye kutafakari sana. Upande wa Amanda, yeye anazidi kumkumbuka Oliver wake huku akijiuliza Oliver wake atakuwa anapatikana wapi. Alichukua shajara yake na kuendelea kuandika akisema kwamba kuna wakati ambao unatafsiri maisha ya kila mtu, na yeye siku alipokutana na Oliver ndipo alipoanza kujisikia kwamba maisha yake yamekuwa na tafsiri yenye maana. Anadai kwamba ni kama alikutana na malaika, alikuwepo kwa muda kisha akapotea, maana hata hakukutana naye tena, mpendwa Oliver. Baada ya kuwaza sana, Amanda aliamua kwenda kuitembelea ile sehemu alipokutana kwa mara ya kwanza. Akiwa bado anafungua geti na kutoka, alimkuta jamaa anayemfukuzia sana aitwaye Kene akiwa amemsubiria. Amanda alipita kama hajamuona. Kene akamwomba mpe hata dakika moja aweze kuzungumza. Amanda alisimama na kugeuka, akamweka wazi mshikaji kwamba aache kuwa ananunua vijizawadi na kuja kwao, maana hamtaki na wao hawatakuja kupendana hata siku moja. Keni aliuliza, nimejaribu kukuomba uwe mpenzi wangu kwa kipindi kirefu sana, niambie kwa nini sasa? Kwa nini hutaki kuwa mpenzi wangu? Amanda kwa hasira alimwambia kwamba hana sababu ya kujieleza kwa mtu yoyote yule.
Alipoanza kuondoka, Ken akawa kama anamfuata. Amanda aligeuka na kumwambia kwamba aache kumfatafata kama kilebu kilichopotea. Kwa wale wasiojua maana ya kilebu, ni kile kitoto kidogo cha umbwa. Amanda aliondoka zake. Ken naye alibaki amesimama pale kwa muda, mwisho akaondoka. Tunamuona Amanda ameshafika ile sehemu alipokutana kwa mara ya kwanza, akijisemea moyoni kwamba ana mengi ya kumuuliza siku ambapo atakutana tena. Amanda aliporudi nyumbani alikutana na binamu yake aitwaye Elvis. Kaja na gari mpya, mshikaji kanunua gari. Amanda kwa mshangao akaanza kumuuliza, gari la nani hili? Binamu yake akamwambia, wewe mbona unadharau sana? Gari hili la kwangu bwana. Wewe utakuwa umetoa wapi hela? Niambie, umemuibia nani? Walianza kutaniana. Amanda akimwambia ni gari nzuri, jamaa hawezi kununua. Binamu yake akasema ndiyo najua, watu wa familia siku zote hawawezi kuniamini. Binamu yake Elvis naye alianza kumwambia kwamba baba yake ana hofu na kitu anachokifanya Amanda sio kitu kizuri. Amanda alikosa cha kuongea. Binamu yake huku naye amemkazia macho. Amanda akasema nini? Imekuwa muda mrefu sana Amanda, achana haya mambo. Hata mimi mwenyewe nimeanza kuogopa. Oh, kwa hiyo baba amekwambia hata kuhusu mshauri nasaha? Binamu yake Elvis alianza kumchana makavu akimwambia amekuwa akiongelea huyo mtoto tangia akiwa bado wadogo, lakini hajawahi kumuona tena. Ameshindwa kuishi kama watu wengine, akimsubiria mtu ambaye hana hata uhakika kwamba atarudi. Amanda alichotaka kujua binamu yake Elvis yupo upande gani. Jamaa alimwambia yupo upande wake, ila anatakiwa kuachana na huyo mwanaume wake wa ndoto watangia utotoni huko ambaye hajawahi kupatikana. Amanda alichojibu ni kwamba hawezi kufanya hivyo na ataendelea kumsubiria Oliver wake. Binamu yake alimueleza kwamba anaweza na atafanya hivyo, akimkumbusha kwamba bado ni mdogo na anatakiwa kufurahia maisha. Mtu mwenyewe hana hata marafiki. Amanda alipingana naye akisema kwamba yeye ni rafiki yake. Binamu yake Elvis alimweka wazi kwamba hata Amanda mwenyewe anajua asingekuwa binamu yake wasingekuwa na ukaribu walionao. Binamu yake alimsisitiza akimuomba aachane na Oliver, aanze kuishi maisha yake na kufurahia maisha, maana siku hazigandi na mambo yarudi nyuma, anayoyapoteza hata yapata kamwe. Amanda hakujibu chochote, alichomuomba tu ni waingie ndani ampe habari jinsi alivyonunua gari. Kwa baadaye tunaona wanapata msosi. Amanda kaanza kuongea na baba yake akimwambia kwamba hivi atakuwa anajua kwamba Elvis amenunua gari. Baba yake alijibu ndio, ila kiunyonge. Amanda kashtuka na kumuuliza ikiwa baba yake amemkasirikia kutokana na yale mambo ya mshauri nasaha. Baba yake alimweka wazi kwamba kama mzazi ana hofu juu yake. Amanda alimjibu baba yake kwamba yupo sawa, akibisha amuulize hata binamu yake Elvis. Elvis alishtuka, maana hakujua kabisa kama angehusishwa katika mazungumzo hayo, ila kutokana na kwamba muda wote yuko upande wa binamu yake ilibidi amsapoti na kudanganya kwa mjomba wake kwamba binamu yake Amanda yupo sawa. Mjomba wake alimgeukia na kumuuliza kuhusiana na kampuni ambayo mama yake alimwambia anataka kuianzisha. Elvis alijibu kwamba yupo anahangaikia kuhusiana na usajili, alafu vile vile kwa kuwa hataki kumfanyia kazi mtu yoyote ndio maana amenunua gari au anakodisha kwa watu ambao wanafanya Uber. Mjomba wake ambaye ndo babake Amanda alimpongeza sana. Elvis akawa amemuuliza Amanda kuhusiana na maombi ya mafunzo aliyekuwa ameomba kwenye kampuni fulani. Alipomaliza kujibu kwamba hajapata majibu yoyote kwa unyonge, simu yake ilitoa mlio. Alipotizama ilikuwa ni barua pepe imetumwa na kampuni anayoipenda sana, wakiwa wamemkubalia ombi lake la kwenda kufanya mafunzo huko. Wote kwa pamoja walifurahi, babake na binamu yake wakimpongeza. Upande wa pili tunamuona Oliver. Oliver anafanya kazi kwenye kampuni ya babake. Yeye ndo msimamizi, ila mambo hayaendi sawa. Mshikaji ana hasira, yaani ukizingua kidogo unakuwa umefukuzwa, kutokana na kwamba babake hamkubali. Hivyo anampa pressure sana, akimwambia ajitahidi kuendesha hiyo kampuni vizuri. Ikiwa ni asubuhi mapema, anapokea simu kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi wake akimtaarifu kwamba atakuwa na mkutano, hivyo akae tayari. Oliver alikasirika, akamwambia kwamba hakustahili kumpigia asubuhi ile, hivyo amefukuzwa kazi. Oliver aliamka na kujiandaa kuelekea kazini. Tunamwona kashatupia. Akiwa bado anajiweka sawa, aliona huu mkufu aliopewa na Amanda, akaushika na kuutizama huku akimfikiria. Alichukua simu akasimama mbele ya kioo chake kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, akatoka na kuelekea kazini. Upande wa Amanda naye tunamwona akijiandaa tayari kuelekea kwenye ile kampuni walipomkubalia kwamba anaweza kwenda kufanya mafunzo. Amanda alipofika ofisini pale alimkuta Oliver akiwa anamfukuza yule jamaa aliyemwambia kwenye simu kwamba amemfukuza kazi. Mzee wa watu hadi amepiga magoti, anamwomba msamehe maana familia nzima inamtegemea yeye. Ila Oliver hamuelewi. Alichomwambia ni achukue kila kitu chake atoke pale. Mzee anaendelea kuomba amsamehe, ataweka juhudi, familia yake inamtegemea. Oliver alichomwambia ni kwamba akiendelea kung'ang'ana atawaita walinzi wamtoe kwa nguvu. Simama na uondoke. Alipogeuka kwa bahati mbaya akagongana na Amanda na kuanza kumtukana. Baadaye tunaona wapo ofisini kwa mshikaji. Jamaa anapitia dokumenti za Amanda. Aliposoma jina Amanda akamwomba akae. Unajua bwana, kuna kipindi unaweza kupata nafasi sehemu kutokana na jina lako. Hata mimi iko hivyo. Nikikutana na mtu ambaye anaitwa Ayanda huwa namsaidia. Na kwa South Africa, jina la Ayanda wanatumia wanawake na wanaume.
Nikiwa bado Afrika Kusini, kuna mtu aitwaye Ayanda alinisaidia na alinipa randi moja tu. Siku hiyo nilipanda taxi na sikujua kwamba nauli yangu haitoshi. Huyo dada akaniongezea randi moja. Yaani siku zote nikimwona mtu ambaye anaitwa Ayanda huwa analipa fadhila. Baada ya kumhoji sana akimuuliza kwa nini amechagua kampuni yao, huku Amanda naye akijieleza vizuri sana, alikubali kumpa nafasi. Moja kwa moja kaanza kazi. Mmoja wa wafanyakazi wenzake pale alikuja na kumwambia kwamba bosi wao hachezi. Akizungua tu kidogo anamfukuza. Ameshafukuza watu 7 ndani ya miezi mitatu tu. Wakiwa bado wanamteta, jamaa akawa ameingia. Ghafla wakakaa kimya. Bahati nzuri bwana hakuwasikia. Akamtaka Amanda amfuate ofisini kwake. Walipofika kaanza kumpa utaratibu wa kazi, akimwambia kwamba itabidi amfuate popote anapokwenda. Haruhusiwi kutoka na kwenda nyumbani kabla hajampa ruhusa. Pia akamwambia kwamba siku ambapo atafika kazini kabla yake, yani muda wake wa mafunzo utakuwa umekwisha. Baada ya kumtizama sana, Oliver alimuuliza ikiwa ameshawahi kukutana. Amanda akasema hapana, akidai kwamba angemkumbuka. Oliver alimtaka Amanda akae na kumwambia kwamba ana mkutano muda sio mrefu, hivyo itabidi akae pale ili aandike mambo muhimu. Amanda alikaa na kutulia. Jamaa akamuuliza, sasa utafanya hivyo bila hata kalamu wala notebook? Amanda aliponyanyuka na kwenda kuichukua, Oliver akamtaka akae na kumwambia kwamba atatumia kwake muda huo. Alianza kumuuliza ikiwa siku zote anakuwa mjinga vile, huku Amanda akionekana kuhamaki sana. Muda kidogo tunaona hapo kwenye mkutano, ila mkutano haukwenda vizuri, maana mawazo yake yalitupwa chini, wakidai kwamba ameleta mawazo finyu ambayo hayawezi kuleta manufaa yote kwenye kampuni. Kwa baadaye tunamwona jamaa anatukana akidai kwamba haiwezekani watupe chini proposal zake. Amanda kwa pembeni ametulia na yupo kimya kabisa. Oliver akaanza kumuuliza kwa nini haongei chochote. Alipotaka kuongea, jamaa akamnyamazisha na kumuita mjinga. Alimwangalia na kumuuliza jina. Amanda akajitambulisha tena. Swali lilokuja ni hivi, Amanda unakuwa mjinga siku zote namna hii au ni leo tu? Alimfukuza akimtaka mpe muda atafakari. Toka nje. Amanda akawa ametoka. Amanda alipofika nyumbani alianza kulalamika akimwambia binamu yake Elvis kwamba bosi ana roho mbaya. Binamu yake hakutaka kukubaliana naye haraka hivyo, akisema kwamba huenda ilikuwa ni siku mbaya kwake. Amanda aliendelea kusema kwamba hapana, ameshawafukuzwa watu wengi. Yule mtoto sijui anajuana nani, ana jeuri huyo. Alivyomtaja jina, binamu yake akamuuliza, umesemaje? Umesema anaitwa Oliver Benson. Ina maana jina lake anaitwa Oliver. Amanda alikunja sura na kusema kwamba yule hawezi kuwa Oliver wake. Oliver wake ni mpole, mwenye heshima pia. Hawezi kuwa yule mwenye kutoa kauli mbaya kila wakati. Binamu yake Elvis alisema kwamba ile yeye hajasema kwamba ndo mpenzi wake. Akasema najua ndo ulitaka kumaanisha hivyo. Na pia ujue sio kila mwanaume anayekutana naye anaitwa Oliver atakuwa ni yule Oliver wangu, sawa? Binamu yake Elvis alikubaliana naye kwamba yupo sahihi. Kitu ambacho hakijui yule Oliver ndo yeye. Maana kama unavyomuona hapa ameenda kutembelea ile sehemu walivyokutana kipindi bado watoto. Unaweza kuona ni muda mrefu uliopita, ila bado hisia zipo. Ndio walitengana, ila hakuwahi kumtoa moyoni. Kila akifumba macho bado anamuona yeye, na hata kama wako pamoja, moyo wake bado unamuita kimya kimya, ukimkumbusha kwamba bado anamuhitaji. Amanda naye kila anapokaa na shajara yake huzidi kumkumbuka Oliver. Cha kushangaza wajui hao watu kama washakutana tayari, na kila mmoja anazidi kumtafakari mwenzie. Hii ni siku ambapo Oliver alimwachia kale kamtumbo alipokatengeneza kwenye karatasi. Amanda naye akampa zawadi ya mkufu alioachia na marehemu mama yake mzazi. Oliver alishukuru na kumahidi kwamba hatakuja kuuvua kamwe. Oliver tunamuona akiwa amelala, anazidi kushikashika ule mkufu akimfikiria Amanda. Amanda naye kule kwao yupo na ile zawadi iliyopewa na mshikaji. Aisee, mapenzi, ujue kuna kipindi mioyo huwa inawasiliana hata watu bila kujua. Ndio maana hata kuna kipindi ukiwaza kumpigia mtu simu naye anakupigia muda huo. Siku iliyofuata kazini tunamuona Oliver amewakusanya wafanyakazi wake wote, huku akiwatukana na kuambia kwamba hawafanyi kazi inavyotakiwa. Jamaa fulani alijaribu kutaka kuanza kuongea, jamaa akamnyamazisha na kumwambia hajampa nafasi ya kuongea mtu yeyote. Wanachotakiwa kukifanya ni kumsikiliza tu, na kama hawatafanya anavyotaka wawe tayari kufukuzwa wote. Baadaye Amanda alipofika nyumbani aliamua kutenga muda wake na kufanya kazi vilivyo. Babake anamletea chai, anamkuta binti yake yuko biza anafanya kazi. Asubuhi Amanda alipofika kazini akaamua kupeleka ile faili mezani kwa Oliver. Kwa uoga alipiga hata ishara ya msalaba, maana anamuogopa sana huyu jamaa, asije akamwambia kwamba alitengeneza utumbo na kumfukuza moja kwa moja. Oliver aliingia mle ndani akiwa anaongea na mtu kwenye simu. Alipoona ile faili alikata simu na kuichukua. Baada ya kuipitia pitia, alimpigia Amanda na kumuita pale ofisini. Jamaa alimshukuru, ila hata hivyo Amanda hakufurahi kutokana na kauli aliyoitumia akisema kwamba amefurahi kugundua kwamba ana ubongo ndani ya kichwa chake. Akaendelea kusema ingawa kazi ile inahitaji marekebisho hapa na pale, ila itawasaidia kutatua changamoto zao. Kwa mara nyingine alimuuliza tena ikiwa ameshawahi kukutana. Amanda akakanusha. Siku ile Amanda akiwa ametoka kazini akawa anasubiri usafiri. Ken akapita akiwa ndani ya gari na kumwambia dereva asimamishe gari. Ken alishuka na kumfuata Amanda, akamtaka waongozane. Amanda akawa anakataa.
Ken akamwambia Amanda, acha kujifanya mtu wa juu sana, nimeamua kukusaidia. Hebu njoo upande hapa bwana, acha hizo jeuri zako. Amanda alikataa akidai usafiri wake utakuwa pale muda sio mrefu. Ken yeye alisisitiza, Amanda akakataa. Alipotaka kuondoka, jamaa akamshika mkono. Akamwambia, unaenda wapi wewe? Njoo upande gari tuondoke. Wakiwa bado wanalumbana, huku Ken akiwa amegoma kuachia mkono wake, Oliver alitokea na kumwambia Ken amwachie mkono, maana amemsikia Amanda anavyolalamika kwamba hataki kuongozana naye. Ken alimuuliza Oliver anazungumza kama nani? Oliver alichokisema ni kwamba watu kama Ken maisha yao huwa yanaishia jela. Ken akasema, oh, kumbe kutokana na huyu kikaragosi ndio maana unanilingia lingia. Oliver alimtukana akamwambia atoweke pale mara moja. Ken aliondoka huku akimwambia Amanda kwamba watakutana. Oliver alimgeukia Amanda na kumwambia aende kupanda gari. Alipotaka kukataa, Oliver akamwambia ole wako nikusubirie. Kwa kuogopa kibarua kisiote nyasi bwana, akakubali kuongozana naye. Wakiwa njiani wanaelekea nyumbani, Amanda alichukua fursa ile akamshukuru Oliver kwa kumsaidia. Oliver alimwambia asijali, pia hana haja ya kuendelea kumuita bosi ikiwa masaa ya kazi yamekwisha. Alimuuliza ikiwa Ken ni ex wake. Amanda alijibu kwamba hana ex. Ken ni mmoja wa wale wanaume ambao hawajui kukataliwa. Oliver alishtuka na kumuuliza, unamaanisha nini huna ex? Kwa hiyo mtu ambaye ulianza kupendana naye ndo bado unapendana naye au hujawahi kupendana na mtu kabisa? Amanda alimweka wazi kwamba anamsubiria mtu ambaye alipeana ahadi wakiwa bado watoto na amekuwa akimsubiria takriban kwa miaka 12. Oliver alishtuka na kumuuliza Amanda na miaka mingapi? Akamwambia 20. Akasema kwa hiyo kama umemsubiria miaka 12 ni kwamba kipindi mnatengana ulikuwa na miaka 8 au 9 hivi. Jamaa aliangua kicheko, akacheka sana huku akiendelea kushangaa na kusema miaka 12. Alipomfikisha nyumbani, Amanda alimshukuru. Alipotaka kutoa mkanda wa siti ili ashuke, jamaa akaomba msaidie. Akiwa anamfungulia mkanda walitizamana. Oliver akamwomba msamaha na kumweka wazi kuwa kitu anachokifanya kumsubiria mpenzi wake kwa miaka 12 ni kitu cha kijasiri, hivyo amuwie radhi kwa kucheka. Amanda alimshukuru, akashuka ndani ya gari wote wakitizamana kimatamanio. Alipoondoka tu, binamu yake Elvis akawa ametokea. Niambie huyu alikuwa ni nani? Bosi wangu. Bosi wake yupi? Oliver Benson. Ndiyo. Walipofika ndani, Amanda anaendelea kulalamika akisema kwamba jamaa amebadilika ghafla, ameanza kuwa kitu kama mtu mzuri, inatia mashaka. Binamu yake Elvis alimshangaa akimuuliza ni ajabu gani mwanaume kuwa mtu mzuri. Amanda alimjibu kwamba sijifanya ajui wanaume, kila siku watakuwa kuna kitu wanakitaka. Binamu yake Elvis alimkanya kwa dhana hiyo, akimkumbusha kwamba yeye na baba yake ambaye ni mjomba wake hawana tabia hizo. Sasa hayo mambo ameyatoa wapi? Vile vile alimkumbusha kwamba huenda dunia ilimchukua yule Oliver, hivi sasa inamletea mwingine Oliver, inabidi ashukuru. Amanda alisema kwamba kuliko apendane na huyo Oliver bosi wake, ni bora afe akiwa single. Binamu yake alimtaka aongee taratibu, maana ameshawahi kuona watu ambao ni maadui mara nyingi wao wanaishiwa kuwa wapenzi. Kila muda ukifika wakati wa kulala, au watu wanakutana katika ile sayari ya mawazo, ila hawajui. Oliver akaendelea kumfikiria Amanda, Amanda naye hivyo hivyo akaendelea kumfikiria Oliver. Na hii siku ilikuwa ni Ijumaa na wanamaliza kazi mapema. Mfanyikazi mwenzake akawa anajiandaa tayari kwa kuondoka. Amanda alipomuuliza akamwambia, "Hey, kwani wewe hujui? Leo ni weekend, tunaanza kuruka bwana." Alipomaliza kukusanya vitu vyake, alimwaga Amanda na kuondoka. Baada ya muda, Amanda naye alinyanyuka na kuanza kukusanya vitu vyake huku akitaka kuondoka. Ghafla bosi wake akawa ametokea na kumuuliza anataka kwenda wapi. Amanda alimjibu kwamba anataka kwenda nyumbani. Bosi wake akamwambia hawezi kwenda. Amanda alimjibu bosi wake kwamba muda wa kazi tayari umeshapita. Oliver alijibu kwamba muda wa kazi bado, muda wa kazi huu unaisha yeye akiamua. Akamtaka awe tayari kuendelea kufanya kazi, maana kesho yake kuna mkutano wa dharura. Amanda alihamaki akianza kulalamika akisema kwamba kesho yake ni siku ya Sabato, ina maana ni siku ya kupumzika. Oliver alimweleza kuwa ndio maana akamweleza kwamba ni kikao cha dharura. Amanda alishtuka zaidi Oliver alipomwambia kwamba watafanya kazi hadi asubuhi. Alimwambia kwamba hawezi kufanya hivyo maana baba yake atakuwa na hofu sana. Oliver alimtizama kwa mshangao na kumuuliza alichonacho mikononi. Akajibu kwamba ni simu. Akamwambia itumie hiyo simu umwambie babako kwamba utarudi nyumbani mapema. Oliver alirudi ofisini kwake akimwacha Amanda huku anaongea peke yake. Baada ya muda tunaona wameshaanza kufanya kazi. Amanda naye alipata nafasi ya kueleza mawazo yake huku Oliver akimfuatilia kwa umakini. Walichapa kazi hadi Amanda alipoanza kusinzia akiwa amekaa, huku Oliver akimshtua na kumwomba afocus. Kwa baadaye wote walipitiwa na usingizi, ila Amanda akawa wa kwanza kujishtua. Alimtizama bosi wake na kugundua kuwa amelala vibaya. Akaona mgeuze shingo. Ujue kuna kipindi unalala, unaamka huku shingo linauma. Inatokana na vile unakuwa umelala. Katika utaratibu wa kumgeuza bwana, si akaona ule mkufu. Aisee, Amanda alishtuka sana. Alihakikisha ameuchunguza vizuri ili kujua kwamba ni yule ambaye aliachiwa na marehemu mama yake. Mawazo alimrudisha nyuma, akakumbuka siku ile anamkabidhi yule mkufu. Alipojidhihirisha akawa kama amepagawa. Alichukua vitu vyake kwa haraka akatoka pale ofisini kwa bosi wake. Alimpigia simu binamu yake Elvis na kumtaka aje kumchukua haraka iwezekanavyo. Dakika 0 binamu yake alitimba, akamchukua na kumpeleka nyumbani.
Wakiwa njiani, jamaa hakumuuliza chochote, akasubiria hadi walipofika nyumbani. Alianza kumhoji akimuuliza imekuwaje na kwa nini ampigie kimsobe msobe usiku wote ule. Amanda alipomweka wazi kwamba Oliver Benson ndio Oliver wake, binamu yake alishtuka na kukaa vizuri kwanza, huku akimuuliza ana uhakika gani kwamba ni yeye. Amanda akamwambia ukweli kuhusu ule mkufu aliokuwa ameachana na mama yake, maana hapo nyuma aliwadanganya kwamba ameupoteza. Binamu yake alishindwa kukubaliana naye, akidai labda uchovu na mawazo vinampelekesha, maana mshikaji hawezi kuendelea kuvaa mkufu kwa miaka 12 bila kujua aliyempa atakutana naye lini. Amanda alimwambia kwamba mkufu ameuona na kuukagua, so ana uhakika na kitu alichokiona. Binamu yake aliendelea kupingana naye na kumwambia kwamba anaongea kama mtu aliyepagawa, aachane na hizo fikra potofu, afocus na maisha yake. Baada ya maneno ya binamu yake, Amanda akawa kama anamuelewa. Akampa ile story Oliver alivyomcheka siku ile baada ya kumwambia kwamba amemsubiria mpenzi wake takriban kwa miaka 12. Amanda aliendelea kusema kwamba angelikuwa ni yeye basi angekumbuka pale pale. Binamu yake alimuuliza Amanda ikiwa atachukua hata nafasi ya kumuuliza. Amanda akasema hawezi kufanya hivyo. Oliver aliposhtuka na kukuta Amanda hayupo, alianza kumuita bila mafanikio. Asubuhi Oliver alijaribu kumpigia Amanda ili kujua hali yake. Jamaa alipojitambulisha tu, Amanda akaweka simu pembeni. Oliver alidhani ni mtandao unaosumbua, kumbe bibi hakutaka kuongea naye. Baada ya siku, Oliver alirudi kazini. Yule mfanyakazi mwenzake akamwambia kuwa Oliver pia hajafika kazini kwa muda. Amanda alianza kuuliza kinachomsibu. Yule mfanyakazi mwenzake akamwambia kwamba anaugua. Amanda alipoonekana kwa hamaki zaidi, yule mfanyakazi mwenzake akamwambia, wewe acha mambo yako hayo. Mimi natamani aendelee kuugua. Unajua ni kiasi gani tulivyo na amani humo ndani? Amanda alimkataza kuongea maneno hayo, akidai kwamba na yeye ni binadamu. Kuonewa huruma ni haki ya kila binadamu. Yule mfanyakazi mwenzake alimwambia, okay, kama unaonekana kumjali sana, hebu chukua hii faili umpelekee. Walikuwa wameniambia nimpelekee mimi akasaini. So wewe unaweza kumpelekea. Amanda alichukua na kulipeleka moja kwa moja. Amanda alipofika na kugonga mlango, jamaa alikuja kumfungulia, ila ghafla akawa amedondoka chini. Amanda alimwahi na kumsaidia. Baada ya kumfikisha ndani na kumkalisha kwenye sofa, alirudi nje kuchukua ile faili. Alipomletea na kumwambia kwamba anahitajika kuisaini, Oliver alimwambia aiweke mezani, ataisaini kisha yaagize ofisini. Amanda hakutaka kuondoka vile, alianza kumdadisi bosi wake anaendeleaje. Bosi wake akawa anazuka kwamba anaendelea vizuri kiasi, ila Amanda alikazana na kumwambia aonekane hata kama ana nguvu. Aliendelea kusema kwamba kuna supu huwa anamtengenezea baba yake na inamsaidiaga sana, hivyo ikiwa hatajali amruhusu amtengenezee. Jamaa alishtuka na kumuuliza, unaweza ukanifanyia hivyo? Amanda akasema ndiyo. Oliver alimuomba kabla ya kwenda jikoni kumtengenezea hiyo supu amsaidie kumfikisha chumbani. Amanda alikubali na kumsaidia hadi chumbani. Alipomfikisha na kutaka kuondoka, Oliver alimuita. Amanda akageuka. Oliver alimshika mkono na kumshukuru. Amanda akamwambia asijali. Alimwacha pale na kuelekea jikoni kumwandalia ile supu. Baadaye tunamwona Amanda akimsaidia kunywa ile supu huku anapiga stori. Oliver alianza kumuuliza siku ile ilikuwaje, maana alipoamka hakumkuta. Amanda alimdanganya kwamba aliona siku zake ghafla, hivyo ikabidi aelekee nyumbani. Na kuwa bado mshikaji alikuwa bado amelala, hakutaka kumwamsha. Walipiga stori hadi Oliver akaanza kumfungia mambo ya kifamilia. Oliver akagundua kwa nini anakuwaga mwenye hasira sana. Alichomshauri ni kwamba aanze kuwaonyesha wema na upendo watu wa ofisini. Oliver alimshukuru Amanda na kusema kwamba sio ushauri tu anaompa, hata supu yake ipo inafanya kazi. Ameshaanza kufumuka jasho, so ana imani atapata nguvu muda sio mrefu. Amanda alimuuliza kuhusiana na yule mkufu. Oliver bila hiana alianza kumsimulia bila kujua kwamba yupo anamsimulia muhusika mkuu. Amanda alianza kubadilika baada ya kugundua kabisa kwamba mshikaji ndo mwenyewe. Oliver aliendelea akisema stori yake kuna vile inataka kufanana na stori ya Amanda. Amanda tayari ameshahama kifikra. Jamaa alipomwangalia akashtuka na kumuuliza kuna kitu kibaya nilichokiongea? Akasema hapana. Amanda alinyanyuka na kutoka akidai anaenda jikoni kufanya usafi, ila Oliver alibaki akimtizama kwa mshangao. Upande mwingine tunamwona huyu binti aitwaye Gloria, ni ex wa Oliver. Hapo ipo njiani anaelekea kwa Oliver kumfanyia surprise. Ni kweli walitarafiana, ila naamini kwamba wanaweza kukaa na kuongea na kuweka mambo yao sawa. Amanda aliporudi chumbani kuchukua vyombo, alikuta jamaa hayupo. Ghafla jamaa akawa ametokea, kumbe alikuwa ameenda kuoga. Amanda alimwambia msamehe, alikuwa amekuja kuchukua tu vyombo. Oliver akamwambia asijali, na kuhusiana na supu yake, tayari imeshafanya kazi. Amanda alipoona tatu ya mshikaji, aisee alishtuka sana, hadi Oliver akawa haelewi. Alipomuita kwa sauti, Amanda alishtuka. Jamaa akamuuliza uko sawa? Akasema ndio niko sawa. Amanda alitoka haraka, huku Oliver yeye akiendelea kushangaa. Amanda alichukua begi lake, akakimbia hadi jikoni. Moja kwa moja alichomoa simu yake na kumpigia binamu yake Elvis. Kwa furaha akamwambia kuwa jamaa hajawahi kumsahau. Hakubaki na mkufu tu, bali hata tatuu aliyomwambia kuwa ataichora kikua, aliichora na ina jina lake. Binamu yake Elvis akamwambia kwamba hiyo stori yao ni kama movie za Telemundo.
Alimuuliza ikiwa atamwambia au atakausha, maana huwa anadai kwamba jamaa ana tabia mbaya, hivyo hataweza kupendana naye. Amanda alimweka wazi kwamba ameshagundua kitu gani kilikuwa kinampelekea awe mtu wa vile. Hana tabia zile, ni mtu mwema tu na yupo tayari kumwambia. Binamu yake alimuunga mkono na kumtakia mafanikio mema. Amanda alimkuta Oliver yupo zake sebuleni tayari. Akamwambia kwamba kuna jambo angetamani kumwambia. Oliver akamwambia sawa, kaa uniambie. Amanda akiwa amekaa na kuanza kumsimulia, mlango uligongwa. Jamaa akashtuka na kusema kwamba hakuwa anatarajia mgeni yoyote. Oliver alimtaka Amanda amsubirie kidogo, aende akafungue mlango aone ni nani. Gloria aliingia ndani kwa mashamshamu, akamkumbatia huku akimtandika mabusu. Aliingiza begi lake akiwa mwenye furaha, huku akimsifia Oliver kwamba amependeza. Oliver alipigwa na butwaa, akimuuliza amefikafikaje pale na ni kitu gani kilichomleta. Gloria alimuuliza, kwani wewe una furaha kuniona hapa? Na kuanza kuulizia Amanda ni nani. Kabla Oliver hajajibu, Amanda alinyanyuka na kusema kwamba alikuwa ameleta faili jamaa akasaini. Alitoka na kuondoka zake bila kuongea kitu kingine chochote. Oliver alibaki amezubaa kama vile hajui kinachoendelea. Oliver alimgeukia Gloria na kumkumbusha kwamba wameshaachana tayari na hawezi kurudiana kamwe. Gloria alizidi kudai kwamba hawezi kuendelea kumkasirikia, ni muda mrefu umepita. Isitoshe alimpa muda wa kutosha wa kutulia ili hasira ziishe. Oliver akamwambia kutokana kwamba walianza kuwa marafiki, atamruhusu alale pale kwa usiku mmoja, ila itakapofika asubuhi asimuone tena. Oliver alirudi pale alipokuwa amekaa akiwa anatafuta remote, akaiona ile shajara. Alipoichukua, kile kimtumbo alichomtengenezea kipindi akiwa bado watoto kilianguka chini. Oliver alikiokota na ukitizama vizuri, akakumbuka kile kipindi cha utotoni. Jamaa alikaa chini na kuanza kusoma ile shajara. Moja kwa moja akawa amegundua kwamba yule ndo Amanda wake. Aisee, alishtuka sana. Gloria naye akawa amekuja na kuanza kujibebisha. Oliver alinyanyuka na kumwambia kwamba anataka kutoka na akirudi asimkute pale. Akamuuliza, unamaanisha nini? Si uliniambia naweza kulala hapa? Jamaa akadai kwamba amebadilisha mawazo, hivyo akirudi asimkute pale. Gloria alianza kulalamika akiuliza atakwenda wapi ikiwa hajuani na mtu yoyote pale. Oliver alimwambia kwamba hajali, kwamba atakwenda hotelini, atakwenda kulala nje, atajua mwenyewe. Yeye anachokitaka akirudi asimkute pale. Tunamuona Oliver ameshafika kwa kina Amanda, anajaribu kupiga simu ila Amanda hapokei. Binamu yake Elvis alipokuwa anarudi nyumbani, akamkuta jamaa amesimama kwa nje. Alimfuata akamuuliza, Oliver Benson? Mshikaji akasema ndiyo, kwani umenijuaje na wewe ni nani? Jamaa akasema naitwa Elvis, binamu yake Amanda. Baada ya kusalimiana, Oliver alimuomba msaidia aweze kuongea na Amanda. Akamwambia ni jinsi gani amejaribu kupiga simu ila Amanda hakupokea hadi akaizima. Elvis alimtaka jamaa asiwe na uoga, akimwambia kwamba Amanda alikupenda tangia zamani. Hata kipindi wengine walikata tamaa na kumuona kama kichaa, yeye aliendelea kukupenda. Oliver yeye anazidi kujilaumu akisema amekuwa mjinga, siku zote hizo amekuwa naye hakuweza hata kumtambua. Elvis alizidi kumpa moyo akimwahidi kwamba kila kitu kitakuwa vizuri. Alimkabidhi ile shajara akamwambia mpelekee. Elvis alipofika chumbani kwa Amanda, Amanda alianza kulalamika. Elvis akamsikiliza we. Alichomwambia afanye haraka iwezekanavyo atoke aongee na Oliver wake, maana yupo nje anamsubiria, na anavyoonekana sio mtu ambaye yupo tayari kurudi nyumbani ikiwa hatatoka aongee naye. Amanda alitoka. Oliver alipomuona akamkumbatia kwa nguvu. Oliver alianza kujieleza akisema kwamba Gloria ni ex wake ambalo aliachana kitambo, sema tu bado anamfatafata. Amanda alimtoa wasiwasi akisema anamuelewa. Licha ya hivyo hakuwa ametarajia kwamba jamaa hatapendana na mtu mwingine kabla ya kukutana naye. Oliver alimshukuru, pia akaanza kumsimulia jinsi gani alikuwa akiomba sana aweze kukutana naye. Alikiri kwamba aliendelea kumpenda hata kipindi ambapo hakuwa na matumaini ya kukutana naye tena. Baada ya kuongea na kuweka mambo sawa, walianza kuongea wakicheka. Oliver akimsifia Amanda kuwa alivyozidi kukua ndivyo alivyozidi kuwa mzuri. Oliver akiwa njiani kurudi nyumbani, anazidi kukumbuka jinsi gani alivyomwomba Amanda aje awe mpenzi wake siku akikua. Siku iliyofuata Amanda alipofika kazini, alikaribishwa na maua na zawadi alizotumiwa na Oliver. Kwa ndani kulikuwa na ujumbe unaosema kwamba tukutane ile sehemu ambayo hukutana malaika, akimaanisha sehemu alipokutana kwa mara ya kwanza. Oliver alifika mapema huku akimsubiria Amanda wake. Amanda alipotokea, jamaa alishtuka kumuona mwanamke mzuri kapendeza. Alimkabidhi ua. Amanda akamshukuru. Jamaa alipotaka kuanza kuongea, Amanda akamkatisha kwa kumbusu. Amanda alimwambia Oliver kwamba alikuwa akisubiria kwa muda mrefu kufanya vile, na Oliver akae akijua kwamba yeye ndio mpenzi wake wa maisha. Oliver alimshika mashavuni na kumwambia, unajua we ni malaika. Oliver ni kama bado haamini, yaani ana furaha kupitiliza. Walitoka pale na kuanza kutembea tembea huku akiwa ameshikana mikono. Tunaona wakiwa wakubwa na huku pia tunaona akiwa bado watoto. Kama ulivyoona, safari yao haikuwa rahisi. Ilikuwa imejaa maumivu, ukimya na maswali yasiyo na majibu. Ila mwisho wake umekuwa wa kufurahisha kama unavyoona. Hapo ndo tunapokumbuka kwamba siku zote mvumilivu hula mbivu na mwenda pole hajikwai. Kukutana tena haikuwa bahati mbaya.
Bali tunaweza kusema kwamba ni hatima iliyochoka kuwaona wakiishi nusu ya maisha yao. Wanacheza sasa kwa upendo na amani na furaha, huku wakikumbuka walivyocheza zamani. Maisha yao yalitawaliwa na furaha, huku wakitoka na kula bata. Walipoanza kuongea tena, hawakuwa kama watu wawili walioanza kufahamiana, bali ilikuwa kama mioyo miwili inayorudishiwa pumzi baada ya muda mrefu wa kukosa hewa. Tunachojifunza ni kwamba uvumilivu ni muhimu katika maisha ya kila siku. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikuombe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.